Karibuni wote kwenye channel yetu ya FYIP Marketing, na kama unavyoona nipo kwenye Chrome, nipo kwenye YouTube Studio, na hapa ninachotaka kwenda kukifanya ni kwamba nataka tu upload video kwa pamoja kuonyesha mchakato gani unatakiwa upitie, nini unatakiwa ufanye ili kwamba video zako ziweze kupata views nyingi na hata kupatikana kwenye search result mbalimbali watu wakisearch. So kuna mchakato ambao unatakiwa upitie kama vile kuweka thumbnail, kuweka description, kuweka tags hivyo. So tunachotakiwa kufanya, unatakiwa subscribe kwa channel hii kwa sababu kupata update mpya kila siku, nadondosha video mpya kila siku kwa ajili yenu. Kwa hivyo kama unahitaji kupata video za kuelimisha, unatakiwa subscribe kwa channel hii. Naitwa Dux Tahï Pro. Moja kwa moja kama nilivyo hapa, kama unataka kuingia kwenye YouTube Studio utaingia Google Chrome, afu utaandika studio.youtube.com, kisha utaingia kwenye, utalogin kwenye account yako na kisha kwenye channel yako kama hivi. Mimi tayari nipo kwenye channel yangu. So ninachotakiwa kufanya ni kuupload. Sasa naenda hapa kulikoandikwa create na kisha nitakwenda kuchagua kuupload video. Okay. Natakiwa sasa niende kuchukua faili langu au video yangu kwenye simu yangu. Hapa mimi natumia simu. So natumia simu, lakini ili kwamba navyoona mimi siwezi kutumia kwenye kuupload kwenye app yenyewe. Mimi natumiaga tu kwenye Chrome, kwenye studio, kwa sababu kuna feature nyingi ambazo kwenye application yao hakuna. So nakwenda kuchukua kwenye simu yangu video yangu ambayo nimeiweka. Unachotakiwa ni kusubscribe kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo pengine utayakosa usipo subscribe, kwa sababu hutopata notification, hutaambiwa kwamba kama tumeachia video mpya. Lakini ukiwa umesubscribe utakuwa umepewa taarifa pale tu video yetu itakapokuwa hewani. Wewe utakuwa wa kwanza kutizama na kupata trick mbalimbali. So je, wewe upendi kuwa wa kwanza kujifunza mambo mbalimbali? Subscribe please. So ngoja hapa tunasubiri simu iwe sawa, kwa sababu naona kama inazingua kidogo. Kama hivi sasa naingia kwenye faili ambayo najua video yangu ipo, na kisha nitakwenda kuiupload. Kwanza cha kwanza ambacho mimi huwa nafanya, kabla sija upload video, huku nakuwa tayari nimeshaweka jina, yaani title nakuwa tayari nimeandika, kwa sababu nikiupload tu lile jina au ile title itakujitokeza moja kwa moja kule kwenye YouTube Studio, ile sehemu ya title. So sitakuwa tena na muda wa kuandika title, nakuwa tu na muda wa kuweka description, na description siandiki, nakuwa tayari nimesha, nakwenda tu na paste. Tags hivyo hivyo, hashtags pia hivyo hivyo. So mimi huwa naandaa vitu vyangu kabla hata ya kuandaa somo lenyewe.
Unaweza kuta hata nikapata idea nikaandika title, description na tags kabla hata ya video hata sijawaza naitengeneza lini, natengeneza vipi. So nakutania tu nimeandika kwa sababu siku ambayo nitatengeneza nisipate kazi sana, nafanyaga tu ili kupaste tu yeah. Na ndio mchakato ambao mimi huwa naupitia kwenye kufanya issue ya kuupload video zangu. Sasa wengi wamekuwa wakiniuliza jinsi gani naweza kuweka tags, thumbnail nini kwenye simu. Ni rahisi kama hivyo, ndio maana nimetengeneza hii video. So kama unavyoona tayari title ipo sehemu ya kwanza. Kinachofuata ni kuweka description, na hapa itabidi niende kuchukua kwenye sehemu ambayo mimi nimeweka kwa sababu nimeshaiandaa na ipo kwenye simu yangu. Tunakwenda kuicopy ili kwamba nje kupaste hapo. Kama unavyoona hapa tayari hii ni description ya video yangu tayari nimeshaiandaa na tags pia ziko hapo, title. So mimi nafaga tu ni kucopy kwa sababu tayari nimeshaandaa, huwa tuna copy. Na ndio vizuri, wengi wanakuwa wanakuta wanaandaa video afu akitaka kuupload anaanza kuwaza ataweka description vipi na tags atazitoa wapi, sijui inakuwa inamchanganya mtu. Bora huwa unaandaa kabla hata ya kutengeneza video, kwa sababu itakusaidia hata kipindi ambacho una upload video yako utakuwa tayari una idea kwenye meza, una description na mengine mengine kwenye meza yako. Ya okay, samahani kwa usumbufu kidogo. So nachofanya ni kucopy tu, kisha nitarudi kwenye Chrome. Yaani tayari hivyo video yangu ina upload, mimi unakuja kuchukua ili kwamba niweze kujazia. Na huwa kabla nachagua tags ambazo na uhakika kabisa kwamba zitanisaidia. Nachukua zile tags ambazo najua kwa namna gani, kwa namna yoyote ile inaweza kusaidia video yangu kupatikana kwenye search results za YouTube. So ndicho kitu cha kwanza ambacho mimi huwa naangalia kwenye tags zangu. Je, hizi tags ni nzuri? Je, zinatafutwa? Zinatafutwa sana? So kama hapana situmii, na kama ndio natumia. So nataka ni paste ile description ya tayari nimepaste description yangu, na ndio mchakato ambao mimi huwa napitia. Saa zingine ni mrefu kidogo, kwa sababu nataka kuhakikisha kwamba video yangu nimeizindika vitu vya kutosha. Yaani video yangu nimeifunga, imefungika kweli.
Sio tu naachia videos sijaweka vitu vyangu sawa, no. Inabidi nichukue muda mrefu nitengeneze kitu ambacho najua ni kizuri na kitawafikia walengwa ambao nawahitaji. Na walengwa ni wale ambao nimelenga, wale ambao wana tatizo. Let's say video yangu imehusu jinsi ya kuwa muuzaji mzuri wa mavazi. So nitahakikisha nimeweka tags ambazo najua watu ambao wanahitaji wanafuatilia mambo ya mavazi waipate na mimi video yangu. Hata isipokuwa namba 1 kwenye search result, itabidi iwe namba 2, namba 3 na hata namba 5 fresh, lakini kwanza iwe imepatikana. Ndicho kitu ambacho cha kwanza mimi huwa nadili. So tayari nimeshaweka description. Kinachofuata ni kuweka tags. Tags zitaweza kushuka hapa. Ngoja kwanza ni zoom kwamba uweze kuona. Hapa palipoandikwa more huku chini, nita scroll down, kisha nitabonyeza hapa more. Samahani kwa usumbufu kidogo, kama unaona kama nachukua muda kidogo, lakini itabidi tuvumiliane. Itabidi tuvumiliane kwa sababu unaona kama simu haipo sawa. Na pia usione pia ni mchakato mrefu, ni ndivyo ambavyo mimi huwa napitia ili kuandaa maudhui yangu kuupload. Baada ya kutengeneza ishakuwa kwenye kifaa changu. Inachukua muda kiukweli kuweza kuupload kwa sababu napitia mambo mengi sana. Itabidi kwanza niangalie, je, si muda ambao nataka kuupload naweza nikapata views? Je, na muda gani sija upload video? Video ya mwisho niliupload muda gani? Ndivyo vitu ambavyo wanaangalia. So nakuwa makini sana na mambo na kitu unachokifanya. So pia nitaenda ku paste tags. Nasema tags kwa hapo. Nitakwenda kuclick hapo kwenye tags ili kwamba niweze kuzipaste na kuendelea na mchakato mwingine. Tags pia nitakwenda ku paste. Paste. Yeah, nikisha paste hivyo natakiwa nifuate mchakato unaofuata wa kuweka thumbnail, ili kwamba video yangu ziko na cover nzuri na iweze kuvutia watu, kwa sababu tayari nimeandaa title, nimeweka title, nimeweka description, nimeweka hashtags kwenye description, nimetengeneza tags hivi, nimeweka. Next target ni kuweka thumbnail. So nataka kwanza niweke thumbnail.
Kisha nitakwenda kubonyeza sehemu ya kuweka thumbnail. Okay. Nakwenda kuchukua thumbnail, ni sehemu ambayo nimeweka, na thumbnail ni kitu muhimu sana kwa video. Kuna watu wengi nimeona wana upload video haweki thumbnail, na bila kujua kwamba ni kitu mojawapo ya kitu ambacho kinafanya pengine wasio wanapata views ambazo walitarajia, na watu wakiona video zao wanaweza wakadharau na kuziacha. Lakini ukiwa umeweka thumbnail, hakikisha kwamba ina quality. Wewe mwenyewe ukitizama uikubali, na kama hujaikubali inabidi utengeneze thumbnail isiyopungua tatu, afu linganishe. Je, ipi ambayo unaona ni nzuri unaweza kuitumia kwa wakati huo. Ukishaandaa tu thumbnail tatu, lazima utaona moja kali ambayo utakuitumia. Okay, hapa tayari natakiwa nichague thumbnail yangu. Mimi kwenye hii video kwa vile ambayo nataka kuupload nilitengeneza thumbnail mbili ambazo ni hizi za kwanza. So nitakwenda kuchagua moja wapo kati ya hizi mbili ili kwamba niweze kuitumia kwenye video yangu. So nimeclick hiyo ya kwanza yeah, na kisha itaanza kuupload. Yeah, naona tayari imeweka thumbnail. Kisha nitakwenda kuchagua file, nitakwenda kutafuta playlist ambayo nitaweka hii video. Hapo unaweza ukachagua playlist zozote ambazo unahitaji. So mimi nichague playlist moja. Unaweza ukaweka video moja kwenye playlist mbili, tatu, nne, kadri utakavyo tu na ambavyo mada yako inahusu, kwa sababu playlist zinasaidia kutofautisha video. Unatofautisha. Kwa mfano hizi ni video za blogging, hizi video ni za editing na kadhalika. So unakwenda kuchagua ile playlist ambayo una uhakika kwamba kuko video yako inaendana na video yako mada. So huo ndo mchakato ambao mimi huwa naupitia, na kufika hapa nitakuwa nimemaliza. Kinachofuata ni kufuata hatua zinazofuata, ku click tu button ya blue ku upload na hivyo. Asante kwa kuwa pamoja nami, na sorry kama nitakuwa sijaonyesha kitu kingine. Pia msisahau kuweka comment kama kuna jambo ambalo nataka nirekebishe. Kwa jambo lolote weka comment tu, usijali.